Ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, ambayo anakwenda sambamba na kauli mbiu isemayo pinga uchafuzi wa mazingira unaotokana na taka za plastiki. Na hapa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango anatoa maelekezo mahususi kwa Baraza la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira NEMC pamoja na taasisi mbalimbali za serikali.
Watanzania wenzangu, inakadiriwa kila mwaka dunia inatumia mifuko bilioni 500 ya plastiki, na 10% ya taka tunazozalisha zinatokana na plastiki, na sehemu kubwa takriban 80% ya taka zinazoishia baharini na katika maziwa kupitia kwenye mito, mitaro ya maji ya mvua na hata upepo ni taka za plastiki. Sasa hali hii inaathiri sana viumbe maji na inaharibu miundombinu ya barabara, ikiwa ni pamoja na kuziba mifereji. Hapa nchini kwetu inakadiriwa tani 350,000 ya mifuko ya plastiki inazalishwa kila mwaka, na zaidi ya 70% ya taka za bahari yetu ya Hindi zinatokana na plastiki. Sasa tukiacha hali hii iendelee, kuna uwezekano mkubwa wa kuwepo taka za plastiki ambazo zitakuwa nyingi sana katika bahari yetu kuliko samaki na viumbe hai vingine. Kwa lugha nyingine, katika miaka michache ijayo, wavuvi wetu watakuwa wanavua maplastiki badala ya kuvua samaki. Sasa sote tumeshuhudia athari mbalimbali ambazo zinatokana na taka hizo za plastiki. Sasa kwa bahati mbaya sana, taka za plastiki haziozi haraka. Inakadiriwa kuwa mifuko ya plastiki inachukua miaka 400 mpaka miaka 1000 ndiyo ioze. Kwa hiyo ni wazi hatuwezi kuacha hali hii iendelee. Kwa hiyo nataka kutumia nafasi hii kuwaomba Wanadodoma, kuwaomba Watanzania wote tuhakikishe kazi ya kudhibiti taka za plastiki inaendelezwa na lazima tufanikiwe. Tuendelee kupiga vita kwa nguvu zote matumizi ya mifuko ya plastiki na tuimarishe utunzaji wa mazingira yetu, hasa mazingira ya bahari, maziwa, mito na mifereji, ili kuepuka uchafuzi ambao unatokana na taka za plastiki. Na ndugu zangu wa Tanzania, naomba tushirikiane katika hili. Ndugu wananchi na wadau wa mazingira, kwa kuzingatia hali ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira ambavyo ilivyo sasa, napenda kusisitiza mambo machache yafuatayo. La kwanza ni kuhusu matumizi ya mifuko ya plastiki. Bado kuna ukiukwaji wa sheria ambao unafanywa na baadhi ya wafanyabiashara wanaozalisha au kuingiza mifuko ya plastiki kinyemela kutoka nje. Lakini pia kuna wafanyabiashara wa bidhaa za sokoni ambao wanatumia mifuko ya plastiki kama vibebeo au vifungashio vya bidhaa. Na hii inarudisha nyuma hatua kubwa ambayo tulikwisha fikia tangu serikali ilipotoa katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki. Kwa hiyo natoa maelekezo kwa NEMC, Baraza letu la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, pamoja na mamlaka za serikali za mitaa nchini kote kusimamia na kuongeza nguvu zaidi katika utekelezaji wa katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki. Hakikisheni mnachukua hatua za kisheria kwa wale wanaokiuka maagizo haya. Lakini pia watendaji wote wanaohusika wasimamie kwa karibu uzalishaji na matumizi ya mifuko mbadala. Wahakikishe mifuko yote inayozalishwa Inaonesha taarifa za mzalishaji, yaani anwani yake, mifuko inazalishwa wapi, na kama mifuko hiyo inakidhi viwango vilivyowekwa na mamlaka husika. Lakini pia kwa makampuni na watu binafsi wanaozalisha bidhaa za plastiki, hakikisheni taka zinazotokana na bidhaa ambazo mnazalisha zinakusanywa na kuondolewa. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwasihi Watanzania wenzangu, tuache mazoea ya kutupa taka ovyo. Sio ustaarabu kila mahali kufanya ni jalala la kutupa taka. Ni lazima sasa tujenge tabia ya kuyaweka mazingira yetu yawe safi. Na kwa wale walioko maeneo ya mijini, ni vema kila kaya iwe na sehemu mahususi ya kuhifadhi ama kuchomea takataka.
Kutoka hapa viwanja vya Machinga Complex jijini Dodoma, ni mimi Faustini Gim, elimu ya afya kwa umma, idara ya kinga, Wizara ya Afya.